Itaweza kumfaidi yeye pamoja na familia yake.
Sekta za maua na samaki ambazo hutoa ajira kwa idadi kubwa ya wananchi mjini Naivasha zimeanza kuathirika kutokana na maandamano ya mara kwa mara, hali inayotishia hatima ya sekta hizo. Viongozi eneo la Naivasha wamelaumu maandamano hayo ambayo yamesababisha kufungwa kwa barabara kadhaa pamoja na cheche za uchochezi. Washikadau katika sekta hizo mbili wanahofia huenda idadi kubwa ya watu wanaofanya kazi katika sekta hiyo wakakosa ajira.
Wote on 20, Saba Saba walifunga kazi. Watu wenye wanaendaga kufish hawakwenda kwa lake, watu wa kwa maua hawakwenda kwa maua, na maua ikikosa kwenda ni hasara kubwa sana kwa taifa na kwa wao wafanyikazi. Siku hiyo hiyo mataa yetu yenye ni high mast na zingine ziliporwa zikakatwa nyaya, kukawa na giza yenye iliwapea au wahalifu nafasi njema ya kupora, na bado itagharimu kaunti kurekebisha hizo mataa. Kwa hivyo ni hasara juu ya hasara.
Kuna maandamano because maandamano yako katika katiba na ni haki ya kila mtu kufanya maandamano, lakini ni maandamano ya amani. Hakuna biashara itafungwa kuanzia sasa kuendelea. Kuna biashara ambayo itakayefungwa. Watu watakuja kwa biashara kawaida, wafungue makazi. Wewe ambaye unaandamana, uandamani kwa biashara ya mwenzako. Simama, kuja, patiana petition yako mahali unapatiana, tembea kwa amani, ukizunguka, peana ujumbe wako. Lakini leo tumeweka mikakati na kuunda kamati ya Peace Committee ambao tutakuwa tukishirikiana na watu wote. Pia tutaendelea kuipanua kuhakikisha tumejumuisha kila watu katika wodi yetu kuona mambo yote yanaenda sawa sawa.
Halmashauri ya kudhibiti mashirika ya